Yeah, we welcome you all again in our service today. We are so glad to be here. This is a wonderful day the Lord God has made for each one of us. Naona kuna wanafunzi wetu ambao wamekuja half term. Kama wamekuja half term, inua tu mkono wako tupungie mkono hewani, tukutambue mahali ulipo. Inua tu mkono tukuone. Yeah, we are proud of you. Tuwapigie makofi. Wanafunzi wetu wamerudi wakiwa salama. Yeah, najua kwamba mtakuwa na wakati mzuri wakati mnapokuwa na likizo. Asante. Yeah, nitashiriki kwa ufupi neno la Bwana, kisha baadaye najua kuna wageni wataweza kupewa nafasi. Yeah, nitashiriki neno la Bwana na kuendelea mahali ambapo nimekuwa nashiriki kwa muda sasa. I want to go directly to the book of Hebrews chapter number 5. Kama uko na Biblia yako, moja kwa moja tunaenda katika Waebrania ni sura ya 5. Nitasoma maandiko pale na kisha tutaweza kufundishana neno la Mungu pamoja. Because today I want to talk about the priesthood of Jesus. Ukuhani mkuu wa Yesu Kristo. Tunapoongea kuhusu kuhani mkuu katika dini zingine hapa Kenya, in this nation of Kenya, we have churches that are led by a high priest. But of course, according to the Bible, we only have one high priest. Because even in the nation of Israel, wakati makuhani wakuu walikuwa wanatawala, we only had one high priest at a time. Hatukuwa na kuhani wakuu wawili, there was always one. Na ule ukuhani ulikuwa wa Agano la Kale, na katika Agano Jipya we have one high priest. His name is Jesus. So we don't have any other high priest. So forget those titles that you see in some denominations where they have a high priest, because shortly tutaenda kuangalia nini ilikuwa ni kazi ya kuhani mkuu na kisha tutahubiri neno. But to us in the new covenant we are called priests. Tuna high priest na kuna priest. We have a high priest and we have a priest. Wewe katika Agano Jipya kulingana na Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza, God has made you a king and a priest. So we are all priests, but we only have one high priest. His name is Jesus. Wacha tusome katika sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. For every high priest taken from among men is appointed for men in things pertaining God, that they may offer both gifts and sacrifices for sin. He can have compassion on those who are ignorant and going astray, since he himself is beset by weaknesses. Because of this, he is required as of the people, so also for himself to offer for sins. And no man takes this honor to himself, but who is called by God, just like Aaron was. Verses 5. So also Christ did not glorify himself to become high priest, but it was he who said to him, "You are my son, today I have begotten you." Verses 6. As he also says in another place, "You are a priest forever according to the order of Melchizedek." Who in the days of his flesh, when he had offered up prayers and supplications with vehement cries out and tears to him who was able to save him from death, and was hurt because of his godly fear. Though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered. And having been perfected, he became the author of eternal salvation to all who obey him. Called by God as high priest, according to the order of Melchizedek, of whom we have much to say, and things hard to explain, since you have become dull of what? Hearing. That is Hebrews chapter number 5, verses 1 to verses 11. Na nimesema leo nitaongea kuhusu ukuhani wa Yesu Kristo. Na kabla nihubiri ama kufundisha neno la Mungu, kule nyuma nilipoanza katika kitabu hiki nilisema ya kwamba maudhui ya kitabu cha Waebrania ni kuelezea ukuu wa Yesu dhidi ya ukuu ya wale makuhani wakuu wa Agano la Kale. The superiority of Jesus priesthood. Kwa sababu katika Agano la Kale Kulikuweko pia na nini? Makuhani wakuu. Lakini sura katika kitabu cha Ibrania inaeleza kwa nini Yesu amefanyika bora kuliko makuhani wakuu wote. He has become a better high priest than any other high priest. And going back to history, mtu akiwa kuhani mkuu in the Old Testament, huyo mtu kuhani mkuu alikuwa anatumikia Mungu, na kila mwaka alikuwa anaingia patakatifu pa watakatifu kupeana sadaka ya dhambi. Every year this man could go in the Holy of Holies to offer a sin sacrifice. But Jesus, our high priest, he entered only once in the Holy of Holies to offer himself as a sacrifice. So he's not going again and again to offer sin sacrifice for your sin. He offered it once and for all. And I'll still also come to that. Na yale ambayo tumesoma kuanzia mstari wa kwanza inasema kwamba every high priest taken among the people. For one to become a high priest, he was to be appointed among the people and he was also divinely appointed. Ilikuwa ya kwamba achaguliwe kwa njia ya kiungu na achaguliwe katikati ya watu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa pamoja na watu wengine. He was to be taken among the people. And this person was also divinely appointed. Na naona bila hapo chini nasema ya kwamba jinsi vile Haruni alichaguliwa na Mungu, hivyo ndivyo Yesu alifanya nini? Alichaguliwa na Mungu. Na ukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 inasema hivi: ni nani huyu ambaye ataingia ndani ili kwamba aweze kufungua vitabu na kuvunja mihuri? Na alipatikana hakuna mtu, lakini Yesu alijitokeza akafanya kazi hiyo. Yohana 3:16 inasema ya kwamba kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa hiyo Mungu kutoa ni Mungu alimtuma. He was sent from God. You know, the same way John in the Bible said there was a certain man sent from God. Jesus was also sent from God. Panaposema ya kwamba alikuwa achaguliwa katikati ya watu, Yesu angetoka tu mbinguni akuje akuokoe. Alikuwa azaliwe ndani ya ubinadamu. Na because the other point ambayo nitasema, for one to be a high priest, he was to be tested and he was to be tested by every failure that we undergo. Alikuwa apitie uchungu ambao tunafanya nini? Tunapitia, so that he may be able to sympathize with those who undergo problems. And Jesus, for him to be able to come and be able to sympathize with your weaknesses, he was to come and to be born amongst us so that he may be able to understand really what your problem is. Bwana Yesu asifiwe. Hangetoka mbinguni akuje, alikuwa ashuke kwanza, azaliwe kama binadamu ili ya kwamba aweze kupitia udhaifu ambao unapitia, ili ya kwamba aweze kuwa na uwezo wa kuweza kuhurumia wakati wewe unapopitia udhaifu. Kwa hivyo Yesu ambaye tunamhubiri tunapomwongea hivi, we are not just talking about a divine being being far above. In any other religion they talk about God who is far above in heaven. But for us in Christianity, we are talking about God who became human. He stepped down into humanity so that he may be able to understand your weakness today. Bwana Yesu asifiwe. So he was divinely appointed and appointed among the people. Why? So that he may be able to sympathize with your weaknesses. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes tunaposema kwamba kujua dini nyingine hawaelewi Mungu ni nani. Kwa dini zingine imesema kwamba Mungu ako mbali, na kuna Wakristo ambao katika mawazo yao Mungu ako mbali sana na wao. Lakini sisi katika Ukristo halisi tunatambua kwamba Mungu alishuka toka mbinguni akaingia katika ubinadamu, akaishi pamoja nasi, akakaa kama sisi, akakula kama sisi, akateseka kama sisi, akasikia njaa kama sisi, akasulubiwa, akakufa kama mwanadamu. Aliweza kupitia machungu unayopitia ili ya kwamba aweze kuelewa uchungu ambao unapitia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dini zingine ziko na Mungu ambaye haelewi wanachokipitia. They focus on God who is far above. Mungu ako mbali. But our God came and lived among us. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa aje kupitia tumbo la nani? La Maria, ili ya kwamba aweze kuzaliwa kama mwanadamu mwingine wa kawaida. Na ukisoma chini inasema ya kwamba Jesus learned obedience from the things he suffered from. Yeye katika utoto wake aliishi kama mtoto wa kawaida wa Kiyahudi na akateseka na maisha ya kawaida. Baba yake alikuwa seremala. Naamini ya kwamba pia yeye alimsaidia mbao. Naamini ya kwamba hata wakati mwingine alikongwa na nyundo. Naamini ya kwamba wakati mwingine hata msumari uliweza kumdunga, sababu aliishi kama mtoto wa nini? Wa kawaida. Lakini kwa mambo ambayo alikuwa anayapitia, Biblia inasema alijifundisha utiifu. He was also an example. Sometimes God allows us to go into some issues so that we may learn obedience. Obedience. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk about Jesus as the high priest, he is a person that understands your failures. He's a person that understands your weaknesses. He lived like us. In John 11:35, what does it say? Jesus wept. The shortest verse in the Bible. Why did he weep? He lived just like us. Alitokwa na machozi. Why was he weeping? Alikuwa amehudhuria mazishi ya rafiki yake nani? Lazaro. Kwa hiyo wakati watu wengine walikuwa wanaumia katika mioyo yao kwa sababu ya yule ambao walikuwa wamempoteza, pia Yesu alielewa. Yaani maana yake hata leo hii unapopoteza mpendo wako, Jesus understands your pain. Because he was also there. His close relatives died. They are his close people. So he was tested with the same things. He's familiar with our weaknesses. He knows what you're going through. And that is why he's able to sympathize before you. That's why he's ever interceding for you before the Father, because he understands the life on earth. Bwana Yesu asifiwe. Because our message as Christians ni God coming down in humanity. Na roho yote ambayo anapiga ya kwamba Yesu hakufanyika mwili, huyo roho hatoki kwa Mungu. Alitembea hapa duniani, hapa hivi anaenda katika nyumba ya Lazaro. Wakati anaona dada zake Maria na Martha wamehuzunika, watu wanalia kwa sababu ya ndugu yao ambaye amekufa, kwa sababu ya kwamba Yesu ungekuwa hapa ndugu yetu angekufa. These people were in pain. Jesus understood their pain and he also cried together with them. And do you believe even today when you are undergoing your pain, does God understand your pain? God understands your pain. It is good for you to know that when you're undergoing that pain you are in, God also understands it. That's why Jesus came to live among us. He's able to sympathize with you. He knows what you're undergoing through. And because he came like a human being, and that's why I'm saying that he underwent pain. You remember when he was in the Garden of Gethsemane, when he was almost to be crucified. Hapo anaomba. Na hapo alikuwa anasema namna gani? Father, if it is your will, take away this cup from me. Nevertheless, not my will, but let your will be done. And at that time, Biblia inasema kwamba with anguish and pain, alikuwa na uchungu mwingi aliyokuwa anauhisi katika mwili wake. Nafsi yake ilikuwa na hofu nyingi, alikuwa anapitia uchungu. Ikafikia kiwango hata akatoa jasho kama damu. Why? He was under immense stress. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking to those people who are stressed up with issues of life. Jesus also underwent through that kind of life. He was stressed to the point sweat came out like blood. Bwana Yesu asifiwe. That burden was also heavy to him. And that's why as a human being, he could say, Father, if it is your will, take away this cup from me. Because that cup was heavy. Why was he doing so? He was doing it so for you. Bwana Yesu asifiwe. He was undergoing such a pain so that you cannot go through the same pain. He's crying.
And every time I speak in this church, some of us, we never understand the power of the cross. Hiyo wakati Yesu amechukua, hiyo wakati ilikuwa karibu asulubiwe. Na wakati amebaki peke yake, because when they talk about, he understands our sufferings. Because as a high priest, he was also to undergo suffering. Wakati huo imefika, amebakia peke yake. Hawa wanafunzi wake hawako na yeye. He is alone in the Garden of Eden. And some of you, you may think you are alone today. Jesus underwent loneliness so that you may not undergo the same loneliness. He went that loneliness to take it away. And that is why after that he said, I will never leave you nor forsake you. When you think you are alone, you are not alone. The Lord God is with you. When you are in that pain, you are not alone in that pain. The Lord God is with you. And that is why he's here today to take away every pain from your heart. He's able to heal your heart because he underwent through the same thing.
Hallelujah.
He understands. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu ambaye anaishi kule mbinguni, anaelewa kila chochote unachokipitia. Kama ni rejection, he was also rejected. Najua baadhi yenu mmekataliwa. Yesu hapa wakati imefikia wakati anataka msaada kutoka kwa rafiki zake, warafiki zake walimkataa. Alikataliwa ili wewe usije ukakataliwa. Rafiki yake wa karibu alikuwa anaitwa Simon Peter. Kuna wakati Yesu alimuuliza Simoni Petro, je, wanipenda?
Ndiyo, nakupenda Yesu.
Simoni akasema ndiyo nakupenda. Yesu akarudia tena, Simoni Petro, unanipenda? Akasema ndiyo nakupenda. Yesu akarudia mara ya tatu, Simoni Petro, je, wanipenda? Hata mpaka akasirika. Yesu, najua ninakupenda. Lakini Yesu alikuwa na sababu, alikuwa anasema hivyo. Sababu alijua itafika wakati ule upendo wako wangu, upendo wako kwangu hautafanya kazi. Your love for God will fail. Your love for God will fail. Wakati ilifikia Yesu anamhitaji, Simoni amekaa pale nje kwa moto, Yesu ako ndani. Watu wanakuja kumwambia kwamba hata wewe ulikuwa na Yesu. Alimwambia namna gani? Sikujui wewe. Huyo mtu sijawahi sikia habari yake. Remember, he was a person who was singing na kupenda na kupenda na kupenda. Lakini kilipoumana akabadilisha wimbo akasema sikujui wala sikutambui, sikujui wala sikutambui. Akabadilisha wimbo. Huo ni upendo wa mwanadamu. The love of man will fail. But the love of God will never fail. He was rejected by his close friends. You have a friend that sticks closer to you than your brother. His name is Jesus. Some of you are in pain just because somebody left you. I have good news for you. You have a friend that sticks closer to you than your brother. His name is Jesus. When you look at this man, he was a man in your life, he's walked out, but God never walked out of you. God is still with you today. When people walk out of your life, God never walks out of the life. The love of man can fail, but the love of God never fails. You have to understand that God is with you. Wakati mambo yote inakuwa mrama, Mungu ako pamoja na wewe. Na leo hii niko na huyo mtu amefika katika njia panda, hajui aende wapi, nyumbani hawamtaki. Nairobi akaangalia kama maisha inamtema, akienda wapi kila kitu kinamkataa. Even if the life can become hard on your life, on your side, we have one person is on your side. He will never leave you nor forsake you. His name is Jesus. Trust in him. You and you're alone that night, when you're thinking about all the issues you've been going through, when your husband or your wife is not there, the Lord God is there with you. Talk to him. He understands all your pains. He understands all your rejections. Anaelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. The love of man will fail, but the love of God will never fail. I'm talking about the high priesthood of Jesus. Because him himself was love. The person that was dying on the cross himself was what? Love. Even when other people could think this is too hard, please walk away. Love pushed him to go to the cross on your behalf. He understood what you're going through. And he said, let me go through what these people have been going through so that I may be able to sympathize with them. Let me go through it. Kama ni kukaa bila chakula, alikaa bila chakula. Alielewa, anaelewa kaa bila chakula. Wewe umekaa bila chakula pengine siku moja. He understands. He also fasted for 40 days. The Bible does not say he was praying and fasting. Hii siku 40 hakuwa anaomba na kufunga. Ndio watu wanasema kwamba alikuwa anafunga na kuomba. No, the Bible does not say so. He was led by the Spirit to go in the wilderness to fast, not to pray and fast. And during those 40 days, what was happening? He was being tempted by the... He was not in a prayer mood. He was somewhere silent and praying those 40 days. Was being tempted by the devil. Bwana Yesu asifiwe. So he understands your issues. Somebody sang and say, you don't have to worry. Don't have to worry. You know that song? Yeah, we have somebody who underwent through what you are going today. So when people try to walk out of your life, always remember, my brother, my sister, Jesus never walks out of you. Even from the beginning of the earth, when man sinned, who was walking away from God? Man was walking away from God. Did God ever walk away from man? God has never walked away from man, even when they sinned. God has always been pursuing man. Even after man has sinned, Mungu hakigeuza mgongo. God still pursued man. Where are you? Why he loves you. He understands your weaknesses. Anajua kwamba wewe ni mdhaifu. Hata baada ya kufanya makosa, anakufuata ili akusaidie. And that is why I'm telling you, my brother, my sister, don't run away. When you do mistakes, run to God. Because God is here to help you. Kwa sababu watu wengine wakiingia katika makosa, they want to run away. Wanataka kukimbia kwa sababu wanajua kwamba hapa hivi Mungu amegeuza mgongo wake kwetu. Haya, ndio maana wengine wanafikiria Mungu amegeuza mgongo wake. Mungu usigeuze uso wako kutoka kwangu. That is not our God. Our God is a good God. When other people turn away their faces from you, God will never turn away his face from you. He loves you with an everlasting love. His love is called agape love, unconditional love. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Understand that God underwent through what you're going through. He understands all your problems. Jesus was betrayed. No, I'm talking about he was about to be somebody who undergoes through the weaknesses, who understands our weaknesses. He was betrayed. To betray somebody, kumsaliti Mungu mtu. Alisalitiwa. Na wale ambao walimsaliti walijua vyema ya kwamba hana hatia. They knew it. Na leo hii najua wewe ambao unafanya kazi mahali fulani, kuna mtu amekusaliti. Hawa ni wanadamu. Men can betray you. But God will never betray you. Men will. People can sit down and plan a plan. Na itaingiana na watatoa ushahidi, utaenda hata kotini ufungwe, but deep in your heart you know very well what they are accusing me of, I never did it. Has somebody ever accused you of somebody? Kila mtu anaona kwamba kuna ushahidi wa kutosha, lakini deep in your heart you know hii kitu sikufanya. Anapakia wewe na Mungu tu ndio mnajua. Mkienda kotini wanasema ushahidi, sema kwa ushahidi ambaye iliwekwa letwa mbele ya koti, unapatikana uko na hatia. Na hatia. Lakini wewe katika moyo wako unajua vyema kitu ambacho nashtakiwa sikukifanya. You know it. Inafikia wakati it's just you and God. That's why I tell you always, never trust in men. Put your trust in God. Men can betray you. God will never betray you. They will.
Wanakauka tu sura, uso, wanakushtaki kwa mambo ambayo wanajua kwamba ni uongo. Wakati analetwa kwa Pilato katika John chapter 18 from verses 1 to 9, analetewa Pilato. Pilato anamuuliza ya kwamba anamsomea mashtaka ambayo watu wengine walikuwa wamefanya nini? Wamemwambia. Yesu anamwambia Pilato, haya mambo ni wewe mwenyewe unayasema ama ni mambo ambayo uliambiwa na watu wengine? Umejua wafalme wa hii dunia, hakimu wa hii dunia atakuhukumu kwa kutegemea kile ambacho watu wengine wanasema, si kile ambacho yeye mwenyewe anaona. Huyo judge, huyo magistrate kule Makadara Law Court hakuwepo kushuhudia kile ambacho unakushtaki. Ye anategemea ushahidi ambao unaletwa na watu wengine. Ndio maana sasa nauliza Pilato, haya mambo ambayo unaniambia mimi, je, ni wewe uliyaona ama uliambiwa? Na mambo mengi ambayo unashtakiwa, unashtakiwa kwa sababu mtu alifanya nini? Mtu aliambiwa, wewe mwenyewe ukuona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alijua vyema. Kwa sababu anasema kwamba are you the king of Jews? Ndio alikuwa anamshtaki kwamba amejitengeneza yeye ni mfalme wa nini? Wayahudi. Na Yesu anamuuliza, yeye mambo ambayo unazungumza wewe mwenyewe umeyasikia na kuyaona ama umeambiwa? People will always carry rumors so that they may be able to betray you. Those are people. And I speak to people. Some of us work in places where people will really betray you. Because what I always think and know, where you work, most of the people you're working with, they are your competitors every time. They are plotting their mind to pull you down. So that they have you know. Have that in your mind every time when you're working. Watu njama yao ni kukuangusha chini ili hao wafanye nini? Wainuke. People you work with, the colleagues you work with, they can talk behind your backs. They can spread rumors. They want to finish you. They have no good plan for you. But even if people come to betray you, we have one person who will never betray you. His name is Jesus. That's why siri yako, tumaini yako, usiweke kwa watu ambao mnafanya nao kazi. Siri yako na tumaini yako weka kwa nani? Kwa Mungu. Mtetezi wetu yuko hai. All people can turn against you. You may only remain with only one person ambaye atakutetea. His name is Jesus. Inafikanga hiyo level. Hauna maneno ya kusema. Watu wamesema yote, wewe uko hapo peke yako, wamesema yote, ushahidi hao wamesema, na katika macho ya watu wanasema hii ni ukweli. Wewe unashangaa itakuwa aje? Nitajitoa namna gani? Baada ya kuanza kuhangaika kuangalia nani atakutetea, lift up your eyes and look unto Jesus. Una mtetezi wako, mtetezi wako Yesu yuko hai. Man can close this door. The Bible says when they come in one way, God will scatter them in seven different ways. And I also think when they try to close one door, God will open another seven doors for you. Those are people. But God has a good plan for you. Jesus, our high priest, is able to sympathize with you. Wakati watu wanakaa wanakubetray, Yesu anakujali, anaona ya kwamba unaonewa. Mungu ako kama mtetezi wako, atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Because people can plot things. They plotted against Jesus. Who are you not? Who are you? Yesu mwenyewe alikuwa ni Mungu. But people plotted against him to finish him. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujue kwamba kuteleza sio kuanguka. They can try to finish you like one day you are not there. But what they don't know is that behind the scenes, they have been pushing you to a better place. Unajua hawa walimsaliti Yesu mpaka ikafikia wakati wakamsulubisha, wakamzika, kusema sasa huyu jamaa mambo yake imeisha.
Imeisha.
Na watu wengine ambao wanakusaliti tu ni kwa sababu ya tumbo, kama huyu Judas Iscariot.
Judas Iscariot alikuwa anajua vizuri Yesu ana mambo, lakini kwa sababu ya njaa, hawa wanadamu na wao wana hawa njaa inaweza wasukuma wafanye vitu za ajabu. Yuda alisukuma akafanya hivyo, lakini baada ya kusukuma kufanya hivyo, katika Matthew 27 alikuja aka regret that I've shed innocent blood. But I'm just saying here, Jesus as our high priest, he's able to sympathize with your weaknesses. All the rejections that are going through, Jesus understands. Na ako pale kukusaidia. Yesu anasulubiwa, anajua kwamba sasa mambo yake imefanya nini? People can plot against na waseme kwamba tumemmaliza. Wakiondoka wanasema kwamba huyo tumesha, kesi yake imeisha. But hawajui ni mahali gani utafufukia. Because after killing Jesus, they thought mambo yake imekwisha, wameharibu sasa wafuasi wake, hakuna kitu kitaendelea hapa. What they never knew, a seed can never germinate unless it dies. Kumbe ndio walikuwa wanampanda. Alipokufa walikuwa na shida ya Yesu mmoja. The problem was one Jesus was a problem with them. But when he rose up again on the day of Pentecost, there were over 3,000 problems they were to deal with. Yesu alionekana when Jesus multiplied himself in many other people. The problem was one. Now they have created even more problems because now Jesus is now multiplied in many people on the day of Pentecost. Because when people think they are finishing you, please give them just time. Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. There is hope for you. Sasa unaweza kufikiria kwamba uko ndani ya kaburi, hauna tumaini lolote, wewe umeishiwa huko hapa chini. There is joy for you. There is hope for you. Because joy comes in the morning. There is a time to weep, but there is time for joy in your life. Maybe you are looking at your life, you see, mbona mimi nimekwama hapa, hapa, hapa. The Bible says the same power that raised Christ from the dead, the same power lives in you. Wakati Yesu amesulubiwa, amewekwa ndani ya kaburi, was the power in him? Yes, the power was in him. Wanaangalia, tumemuua siku ya kwanza, tumemmaliza, bado na kaburini, hawezi fufuka. Alitanganya watu. Na leo hii wewe pengine umekabwa na shida ya ulimwengu huu, umezibwa, it's like just one day in the grave, and they are saying you will never wake up. Day number two comes, Jesus still in the grave, but power is in him. It's like nothing is happening. Wait until the third day. The power of resurrection iliweza kumanifest. There was an earthquake. There was lightning from above. Na nguvu ya ufufuo ambayo ilikuwa ndani ya Yesu, juu ambayo ilikuwa limewekwa juu ya Yesu, liliweza kupingirisha hiyo jiwe lote, na Yesu akatoka kaburini. Askari ambao walikuwa wamelinda asije akafufuka Yesu wakaanguka chini kama watu waliokufa. Tell those people who are trying to hold you down, wait until the third day. Wait until the third day. I am not in this problem forever. I am going to come out. Hiyo shida uko nayo utatoka, because you have the power of resurrection working in you. Jesus understands your weaknesses. He knows it. Bwana Yesu asifiwe. He knows it. So they said he was accused falsely. He was betrayed. Some of us are accused falsely. We have been betrayed. We have been rejected in all our life. So you are nothing. You are alone. And anatafuta kina Peter siku ingine. You cannot even watch with me 1 hour to pray. They are not there. Wakati when you need people, that time you really need people. Those people are not there. Bwana Yesu asifiwe. And I'm talking to people when it has come a time where you needed people to stand with you and there was no one who was able to stand with you. But I have a declaration to make today. Even if pastor was not there, even if bishop was not there, even if your father was not there, God himself was there. And that is why we can still see you today. They knew, they thought that you are going to perish, but today you are still alive because God fought for you. You are a miracle today Because God was on your side. When some of your parents rejected you, God was on your side. Alikupigania, akasimama na wewe. We have a high priest who is able to sympathize with our weaknesses. His name is Jesus. Anakuelewa vizuri. Hallelujah. And his work was also to deal with sin. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about the priesthood of Jesus. Hawa priesthood wengine walikuwa wanakufa mwaka baada ya mwaka. Na kitambo katika kitabu ya Joshua kuna watu ambao walikuwa wanafanya makosa intentionally, lakini katika nchi ya Israeli ilikuwa imetengwa mahali ambapo ilikuwa imetengewa miji ya kimbilio, cities of refuge. Hata kama umefanya makosa, what were you supposed to do? Kwa sababu ukifanya makosa wangekupata, wangekupiga mawe Lakini kazi yako ukifanya makosa, unajua kwamba nataka kuwa run to the city of refuge. Na ulipoingia pale, no one could touch you. No one could touch you. You are in the city of what? Refuge. Na njia ambayo ilikuwa inaelekea kwa city of refuge, that way was supposed to be very clear, accessible. Walikuwa wameweka posters everywhere ya kwamba kama umefanya makosa huna time ya kutafuta, ukiinua tu macho hivi, unaona that is the way to the city of refuge. Jesus is accessible for all. Jesus has become our city of refuge. Now one condition, unapoingia katika city of refuge, you are to remain there until the death of the high priest who was ruling. But I have good news for us. Pengine, acha niseme, pengine umefanya makosa, umekimbilia mji wa kimbilio, alafu unakaa siku moja huyo kuhani mkuu anakufa, ilikuwa utoke. Si ukitoka kule nyumbani bado watu wanakumbuka makosa yako, ungekufa rahisi. But we have a high priest. Baada ya kukimbia mji wa kimbilio tumeingia pale, we have a high priest that never dies. We are in the city of refuge forever. And the city of refuge is a place of safety. So we are safe forever because Jesus as our high priest never dies. Again, he died once and for all because the work of the high priest was to deal with the sin of the people. Huyo kuhani mkuu angeingia patakatifu patakatifu mara moja, huyo agano la kale, na aweze kutoa dhabihu ya dhambi ambayo ilikuwa ni damu. Ni damu. Angeingia pale kila mwaka, year after year. Na akiingia tulisema ya kwamba hangeketi, hakuwa na kiti kwa sababu alikuwa hajamaliza kazi, angerudi tena na tena. In Hebrews 8 verses 1 inasema ya kwamba this is the main point of the things you are saying. We have a high priest who sat down after purging out our sin. Kwa nini aliketi? Kazi ya dhambi aliweza ishughulikia. You know, this is people what they don't understand. It is not you to deal with your sin. It is not you to deal with your sin. It was the work of the high priest to deal with the sin. Lakini nini inabadilisha? Si wewe kushughulikia dhambi yako, kwa sababu kama ungekuwa na uwezo wa kushughulikia dhambi yako, Yesu hangekuja. Angekuja kufanya nini? What could he come and do? Na Biblia inasema vizuri kabisa in Hebrews 9:25 ya kwamba Jesus offered himself as a sin sacrifice once and for all. Hebrews 9:25, Hebrews 7:27, and even Hebrews 9:15. Jesus himself became the sacrifice of sin once and for all. The Bible says he came and offered himself as a sin sacrifice once and for all. Meaning the work of Jesus to come, he did not come to teach you on how you can deal with your sin. He didn't. Kama kazi yake ingekuja, angekuja katika masomo akufundishe how to overcome sin. 7 ways on how to overcome sin. Angefundisha.
Hata kuhani katika Agano la Kale hakuja kufundisha watu jinsi ya kukabiliana na dhambi yao, sababu alijua vizuri hawawezi. Kazi yake ilikuwa ni kuja kutoa damu ya wanyama ili kwamba dhambi yao ifanye nini? Iondolewe. And I pity so many people, so many preachers, so many people. They don't understand this. And it's very clear from the scriptures. He offered himself as a sacrifice for sin once and for all. He did not come to teach you on how to deal with your sin, because you cannot deal with your sin. The more you try to deal with your sin, you will fail terribly.
Yes.
How can you deal with your sin? I always ask you, if you just decide today I'm going to change my walking style, are you able to deal with your sin by changing your walking style? If today you decide I'm going to change the style of my clothing, mtindo ya nguo yangu nitabadilisha, are you able to deal with sin kwa kubadilisha mtindo ya nguo yako? And today you decide kwamba nitaamua nibadilishe aina ya chakula ninakula. So if you change the kind of food you eat and the kind of drink you drink, are you able to deal with sin? Are you able? You are not able to deal with sin. The work of the high priest was to deal with your sin. And Jesus as our high priest dealt with your sins once and forever. And this is the good news you have to declare to the world, because the world is ignorant. The prince of this world has blinded the eyes of bishops. The prince of this world has blinded the eyes of pastors. Every time they're telling people to do your sin, I tell you, you're wasting your time. You better come the real thing. Jesus Christ offered himself as a sacrifice of sin once and for all. And when John the Baptist saw him, what did he say? Behold, the Lamb of God that takes away the sin of the world. If people are able to deal with their sin, they don't need a savior. Your work is easy. Is sin an issue in your life? Come to Jesus. Come to Jesus. And once you come to Jesus, sin becomes an issue in your life. Bwana Yesu asifiwe. The work of the high priest was to deal with your sin. The Bible says clearly as I finish, because the work of the high priest was to deal with sin. What happens to you if you sin today? Because the question will always come. Sasa mnasema Yesu aliondoa dhambi. Itakuwaje nikitenda dhambi leo? Hilo ndio swali linaingia katika mawazo ya watu. Biblia inasema katika Yohana wa pili sura ni ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, my little children I write to you, watoto wangu wadogo nawaandikia ninyi, that you should not sin. Watoto wangu wadogo nawaandikia kwamba msitende dhambi. But if you sin, lakini ikiwa utafanya dhambi, you have a high priest and you have an advocate with the Father. Inasema kwamba watoto wangu wadogo msitende dhambi, kwa sababu watoto wa Mungu kawaida yao si kutenda dhambi. Lakini kuna uwezekano unaweza kutenda dhambi. Sababu inasema ikiwa utatenda dhambi, jua ya kwamba unaye wakili. Who is an advocate? The work of an advocate is to do what? To defend the accused. He's a defender. Ukienda kotini, unapochukua advocate, kazi ya advocate ni kwenda pale kukutetea, kuambia koti ya kwamba wewe hauna kesi ya kujibu hapo kotini. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukitenda dhambi jua kwamba unaye nani? Wakili. Na niliwaambia hii mbeleni, wacha nirudie tena kwa sababu kwa kurudia ulimwengu itaokolewa. Kuhani wetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni advocate wetu, yeye anajua udhaifu wetu. Advocate wetu wa kawaida hapa duniani, ukifanya makosa na unatafuta lawyer, anakwambia kwamba hebu niambie kile kitu ulifanya ndio niweze kukutetea. Lakini Yesu kama wakili wetu tayari anajua udhaifu wako, hahitaji umwambie udhaifu wako. He knows. Na tunasoma katika Ibrania, anajua udhaifu wako, he doesn't need your explanation.
Hata katika Agano la Kale watu walipokuwa wanafanya dhambi wakienda kwa kuhani mkuu, hawakuwa wanaambia kuhani mkuu makosa ambayo wamefanya, sababu kuhani mkuu akiona anajua kwamba kuna kasoro. Kazi yako si kuambia advocate wako dhambi zako, no. Lakini ukienda kwa advocate ukaita, baada ya kuambia makosa yake, anakuambia kwamba siku kesi itatajwa kotini, sababu hiyo siku kesi inatajwa, wewe ambao umeshtakiwa lazima uende pale, unasimama pale korokoroni. Anakuambia kwamba wakikushtaki kataa nini? Mashtaka. Na Yesu kama advocate wetu ametuambia kwamba kama mtu anakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, kataa mashtaka. Kwa hiyo yule ambaye anakuaccuse anasema ya kwamba Hesbon, are you a sinner? No, I'm not a sinner. Usijitetee useme maneno mengine, kazi yako ni kukataa mashtaka. Na ukishakataa mashtaka katika koti, koti inaahirishwa, wanaagiza siku ya kuja kusikizwa. Siku ya kusikizwa si Hesbon anakuja kujitetea. Huyo wakili wake ndiye atakuja asimame hapo mbele, aambie koti ya kwamba huyo hana makosa. Na ndio kazi Yesu anafanya leo hii. Kila wakati anaambia ulimwengu, asiyo intercessor, anaambia Mungu ya kwamba huyu hana kesi ya kujibu. He has no case to answer. Na kazi yako ni gani? Kama una kushtaki wewe, are you a sinner? No, I'm not a sinner. Kazi yako ni kukataa wewe si mwenye dhambi. I am the righteousness of God. Kazi yako kila siku ukiamka asubuhi, God, I thank you because I'm not a sinner. I am your righteousness. Kataa mashtaka. Sababu deep in your mind, your heart will always accuse you. Biblia inasema kwamba your heart is what accuses you. Moyo wako ndio unayokushtaki. Ama moyo wako ndio unafanya nini? Unaokuhukumu. But what does God know? Biblia inasema namna gani? But God is greater than your heart. God is greater than your heart. Moyo wako unakwambia kwamba wewe ni mbaya, wewe ni mwizi, wewe ni mchawi. Hiyo ni moyo wako inakwambia. Lakini ambaye ni mkubwa kuliko moyo wako ako anasema namna gani? Wewe ni mwenye haki. Wewe ni mwenye haki. Kwa hiyo utaamini maneno ya mdogo ama ya mkubwa? Kwa hiyo asubuhi ukiamka unasikia moyo wako unakushtaki, ambia moyo wako, who do you think you are? Wewe ni kitu kidogo sana. Kama Mungu mwenye kuniumba hanihukumu, wewe ni nani unihukumu? Don't allow your heart to condemn you. God is greater than your heart. You are the righteousness of God. First Corinthians, 2 Corinthians 5:21, he made him who knew no sin to become sin, so that he may be the righteousness of God. Jesus, our high priest, dealt with our sins once and forever. So how is Jesus better? High priest wengine walipokuwa wanakuja, walikuwa wanadili na dhambi za watu mwaka baada ya mwaka, sababu dhambi ilikuwa inatoka. Lakini Yesu kama kuhani aliye bora alikabiliana na dhambi mara moja milele. Yesu hatakufa msalabani tena kufia dhambi yako. Je, unaamini kwamba dhambi ambayo utafanya mwaka ujao Yesu ameisamehe? Najua hiyo dini haiwezi pokea, na hiyo ukweli wa mambo. Dhambi ambayo utafanya mwaka ujao, je, Yesu ameshaisamehe? Na kama unafikiri hajaisamehe, inamaanisha mwaka ujao unapofanya dhambi, Yesu akuja akufe tena kwa msalaba ndio atoe hiyo dhambi. Lakini jambo kwamba Yesu atakuja mwaka ujao kukufa kwa sababu ya dhambi yako, inamaanisha kwamba miaka 2000 iliyopita alipokufa msalabani, alijua dhambi zako zote na akaziondoa akakusamehe. Na unapoelewa hivyo, haikupatii leseni ya kufanya dhambi, lakini inakupatia nguvu ya kuishi ukiwa mwenye haki. Jesus dealt with our sins once and forever. Jesus, our high priest, understands our weakness. Wachana ama kwa wengine walikuwa wanakufa. But Jesus, our high priest, never dies. He is our representative. When other people are not there for you, Jesus is always there with you. Ameingia mahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu. Ameingia mahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu.
Dhabihu kwa msalaba alipoangikwa mwana kondoo, nitamfuata nje ya lango la. Ameingia, ameingia mahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu. Ameingia, ameingia mahali patakatifu kwa damu yake tuna ukamilifu. Nataka kama umeketi mwambie Bwana asante kwa sababu kwa damu yako nimetakaswa milele. Mimi si mwenye dhambi tena. Yesu, ulipoenda msalabani uliondoa dhambi zangu zote. Mwambie tu Bwana asante kwa damu yako nimekamilishwa. I am perfected forever by your sacrifice. I am no longer a sinner. I am a child of God, washed by the blood of Jesus. Asante Yesu. Just speak those words of faith over your life. Hallelujah. Ameingia mahali patakatifu, kwa damu yake umekamilishwa milele. You are no longer a sinner. Jesus took away all your sins. And again, also maybe you have somebody here who also feels rejected, who also feels betrayed, who also feels pain in his body. Jesus also went to the cross and took away all our pain. He took all our rejection. He was rejected so that we may be accepted. He was humiliated when he went to the cross. He was stripped off all his glory. Na akaibishwa peupe mbele ya watu. Alifanywa aibike ili kwamba wewe utembee katika hekima. And today I'm declaring that dignity over your life. Never again walk in shame. Jesus took away your shame. Jesus took away your pain. Jesus took away your rejection. He died. He came to stand in your place. Asante Yesu. Damu yake na sadaka naitegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atani. Damu yake na sadaka naitegemea, yote chini ya kisha Mwokozi anani. Damu yake na sadaka. Hallelujah. I want us just to stand up and focus on what Christ did for you on the cross. If it were not for the blood, you could not be a Christian today. You will not be here today because somebody went to the cross and shed his blood. When you see him at the cross, when he's carrying that cross, he was undergoing that pain just because of you. He was beaten, every stripe he was receiving that stripe so that he may be healed. Damu yake na sadaka naitegemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi ana damu yake na sadaka naitegemea, oh, yote chini ya A better high priest. The high priest who understands all our weaknesses. Father, there are people here we are undergoing pain. There are people here we are undergoing rejection. But Jesus, you underwent this so that they may not undergo through the same things. And because you are able to sympathize with them, Lord, you are taking away any rejection from their heart, any pain from their body. My Father, any false accusation, Father, you are taking away that condemnation from their heart in the name of Jesus. As a high priest, Lord, you dealt with our sins forever. Your blood is cleansing us, Lord, from any sin consciousness. My Father, our minds are clear that Jesus, you washed our sins. You took away all our sins. And today we stand justified because of what you did. Thank you, Jesus.
Tunashukuru Mungu. Tupigie Pastor makofi, ametuambia.